China inatumia teknolojia za kisasa sana ili kulisha idadi kubwa ya watu wake na kukabiliana na changamoto kubwa za uhaba wa ardhi ya kilimo na uhaba wa maji. Mbinu na teknolojia zao kuu ni pamoja na kilimo cha akili, Intelligent Smart Farming. Hii ndio nguzo kuu ya kilimo cha kisasa cha China. Inahusisha matumizi ya mtandao vitu, Internet of Things. Sensa zimewekwa mashambani ili kufuatilia data, hali ya hewa, unyevu wa udongo, kiwango cha virutubisho na afya ya mazao kwa wakati halisi. Akili bandia AI, Artificial Intelligence, huajiriwa kuchambua data iliyokusanywa na kutoa mapendekezo kuhusu umwagiliaji, matumizi ya mbolea na udhibiti wa wadudu. Drones zinatumika kwa shughuli kama vile upandaji, unyunyiziaji wa dawa, viuatilifu na uchunguzi wa afya za mazao kwenye maeneo makubwa. Vifaa vya kujihami, automated machine, matrekta na vipandikizi vinavyoendeshwa na mfumo wa GPS kwa usahihi wa hali ya juu, precision agriculture. Bioteknolojia na uzalishaji wa mbegu. China inawekeza sana katika utafiti wa mbegu ili kuongeza mavuno na ustahimilivu wa mazao. Mazao yanabadilishwa viniti, GMO, Genetically Modified Organisms. Ingawa bado kuna mjadala, China inatumia GMO hasa kwenye pamba na aina fulani za mahindi ili kuhimili wadudu na ukame. Uchaguzi wa kigeni, gene editing, CRISPR, matumizi ya teknolojia mpya za kuzalisha aina za mazao zenye sifa bora kama vile kustahimili magonjwa na kutoa lishe bora. Mifumo ya kilimo inayodhibitiwa, Controlled Environment Agriculture. Hii inajumuisha mbinu za kilimo ambapo hali ya hewa ya mazingira yanafanyiwa udhibiti kamili. Nyumba za kioo, greenhouses, na nyumba za plastic zinatumika sana kaskazini mwa China kulinda mazao dhidi ya baridi na kuruhusu kilimo nje ya msimu. Kilimo cha wima, vertical farming. Majengo makubwa ya ghorofa yanatumika kwa kilimo ndani, hasa cha mboga za majani bila udongo na kwa kutumia maji kidogo, hydroponics na aeroponics. Hii inatumika sana katika miji mikubwa. Usalama wa maji na udongo, umwagiliaji wa matone, drip irrigation na sprinklers. Teknolojia za kuokoa maji zinazopunguza upotevu wa maji kwa kutoa kiasi kinachohitajika moja kwa moja kwenye mizizi ya mmea. Kuhamasisha matumizi ya mbolea za organiki na kupunguza matumizi ya kemikali ili kurejesha afya ya udongo. Teknolojia hizi zote zinalenga kufanya kilimo kiwe sahihi, accurate, kiwe na tija, productive, na kiwe endelevu. Hii ni HD 700. Kwa hayo na mengine mengi, usisahau kusubscribe, lakini pia usisahau kubonyeza hiyo alama ya kengele ili uendelee kupata update zetu kila tutakapokuletea.